Yetu tumewekewa kwenye mgongo, kwenye mgongo wa taraibe huku mgongoni kwa baba huku ndio vinakotoka vitu huku mgongoni huku. Na mgongo utautizama wewe, uangalie mgongo. Umeanza hapa, uti wa mgongo umeanza hapa, umekuja hapa. Kwa kifupi mgongo uko hapa, huu ndo mgongo mpaka ukamalizia hapa kwenye kiuno, sawa? Ndio maana mwanamme katika habari ya matamanio, yeye si sana ile kwamba lazima iwe tena na yeye afanywe hivi. Yeye akikuona tu yeye tayari, kwa sababu vitu vyake viko karibu, viko hapa mgongoni. Mgongoni ukiteremsha chini kidogo, sawa sawa, ukiteremka kidogo tu mwembe njugu, ukiteremka mwembe njugu uko tayari kwa alinatu, kwa alinatu, kwa Haji Tumbo hiyo hapo. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo ndio maana mwanamume inakuwa si kazi kwake yeye. Yeye kila wakati yuko saa 24, na kwa vile vimeonekana yeye vyake yeye viko karibu, ndio maana akaambiwa aoe wake wanne, kwa sababu vyake yeye viko karibu. Anaweza kamuona tu yule mwanamke vikamteremka tayari. Bibi yule mimi ananiua. Sasa kwa kuondoa lile Mwenyezi Mungu kaweka watu waoe. Basi tu vina ushawishi na wala hakuna lolote hapo. Basi tu ushawishi. Sasa ili kuweza kudhibiti haya mambo ambayo ya maumbile, Mwenyezi Mungu ndo akaweka kwamba mwanamume awe na wanne. Sasa wewe huna haja ya wanne kwa sababu kwanza viko juu vitu vyako, pamoja na kwamba unajiona wewe ndio unopata ladha zaidi, ama ndio unostarehe zaidi. Mwanamke ndio anostarehe zaidi kuliko mwanamume, kwa sababu vitu vitoke huku mpaka viende huko, raha ndogo hizo. Tumswalini Bwana Mtume. Unaweza ukapata kigugumizi. Hali namna hiyo. Matukio mengi tu yametokezea katika hali hiyo, lakini hawatowashinda wanaume kwa kutokana na nguvu ya kasi ya hilo jambo, kwa sababu yeye yuko karibu zaidi mgongoni tayari, kiuno hichi hapa na sehemu zenyewe ndio hizo hapa. Kwa hiyo ndio unamkuta mwanamume anaweza kuwa mara mbili tatu bado yuko mzuri kama hajafa nguvu, na mwanamke mpaka anasema anafanya mkono kama trafiki, basi bana, ba mkubwa we, ba mkubwa basi we. Sawa, umekwenda sheli mafuta si utiliwe tu kabisa, mujibu wa pesa yako. Unaikiwa mkonga tu hivi, lita ngapi unataka twende tu, mpaka useme wewe basi, la sivyo pesa zitamaliza.